Asante bana kwa ujumbe wako. Sma,
Naam.
kuna mambo mengi sana ambayo yameendelea na nakumbuka kuna kipindi tulizungumza kuhusu kuna askari mmoja ambaye alitoka nchini Kenya alikamatwa mpakani kwani nani Mara kule Musoma, si ndo Mara?
Naam. Naam. No, ilikuwa ni Musoma au ilikuwa hapa Namanga?
Ni, nani nadhani ni kule Mara.
Ni kule? Okay, inaweza nikawa nimekosea.
Ya, kitu kama utatuambia kwenye comment hapo.
Sawa.
Alikamatwa na kuna mambo mengi ambayo tukaja tukazungumza, wakajaribu kuelewesha mambo yaga yanakuwaje.
Ndio.
Kuna Mrasia mmoja kwa maana raia wa Urusi alienda nchini Ghana akatembea na wanawake wengi na baadaye akaja tena nchini Kenya akawa na rekodi video anafanya nao mapenzi anavyowatongoza na wengine wanaomkataa, na baadaye kaenda nchini kwao kule kaanza kuziposti hizo video na baadaye pia nimekuja kuzungumza, jana ilitoka taarifa serikali pia ya Urusi imethibitisha hicho kitu ni kwamba kilikuwepo.
Naam. Video.
Unadhani tukio kama hili tulielewe katika msingi upi sasa?
Kwanza alichokifanya ni kibaya, sio ungwana, hakikubaliki. Hiyo naomba tu establish. Sawa. Sasa mimi nataka nikupeleke kifikra zinduka. Nikuulize swali. Wale aliofanya nao aliwalazimisha?
Alikuwa anatongoza, walikubali, ndio, ndio, ndio.
Walikubali kwa hiari yao? Hawakulazimishwa? Hakuwabaka? Sawa. Sasa hapa ndo unakuja kwenye inferiority complex. Sawa. Dada zetu baada ya kuona rangi nyeupe, mzungu, vitu vikaachia. Umeelewa? Ndo ile akifanya mtu wa kawaida, yani ingekuwa mweusi mwenzetu, lakini mzungu, mzungu na, yani unampa kirahisi, anaweza kuta hata hajatoa hata hela. Umeona?
Na napo inatajwa vile
Hajatoa hela, yani kapewa mzigo, yani mzungu. Umeelewa? Rangi nyeupe. Kwa hiyo sijui unanielewa kwamba kutokana na kwamba rangi yake na ni mzungu, madada zetu yani breki zote zilifeli.
Nakula vizuri.
Beki akawa akabi.
Azikabi.
Vitu vimeenda. Sawa. Hiyo ya kwanza. Cha pili, kwenye uwasilishaji wa taarifa kuna njia tatu. Kuna misinformation, kuna disinformation, alafu kuna malinformation. Misinformation ni pale ambapo unakuwa unatoa taarifa ambayo sio sahihi kwa bahati mbaya kutokujua, na pale unapojua unairekebisha. Alafu kuna disinformation. Disinformation ni kutoa taarifa za kupotosha na za uongo. Sawa. Alafu kuna malinformation. Malinformation unaweza ukatoa taarifa sahihi, lakini jinsi unavyoideliver kwa lengo baya.
Oh, okay.
Umeelewa? Sawa. Sasa tumesha establish. Naomba nikuulize, unamkumbuka? Hakuna hata mmoja anayejua. Lakini Baltazari anaitwa Baltazari nani?
Engonga.
Engonga, mpaka jina la pili unalijua. Sawa. Sasa hapa pia kuna upande wa geopolitics na fitna za kisiasa. Yule mtu kwa vile ni Urusi na Urusi haiko in good terms na nchi za magharibi. Sawa? Amehusishwa zaidi, yani Urusi imehusishwa zaidi. Kwa hiyo hata jina la muhusika hajulikani. Sawa? Huyu mwamba ambaye alikula wengi kushinda huku, nchi yake watu hawaijui. Na ninakuchallenge wewe unaisikiliza. Niambie alikuwa nchi gani? Yaani mmoja kati ya 10 ndio atajua. Sawa? Lakini wanajua jina lake, wanajua mpaka jina la pili Baltazari
Engonga.
Engonga. Umeona? Lakini nchi yake hawaijui. Kwa hiyo hapa kuna ile inaitwa nini? Malinformation. Kuna jinsi ya kudeliver taarifa. Leo hii Marekani au Ulaya, mtu mweupe anapofanya ugaidi au akafanya utasikia a man has been caught and charged for ABCD. Umeona? Au utasikia inasema kwamba a man who is mentally disturbed, ambaye ana matatizo ya akili. Sawa? Lakini akifanya mweusi utasikia a black man from Chicago has done ABCD. Umeelewa? Inawekwa kabisa ni black man ili ionekane hawa black man ndio hivi. Au akitokea gaidi ambaye sio Muislamu utasikia tu mtu fulani kafanya 1 2 3. Sawa? Tena utasikia has shot 5 people or 10 people. Sawa? Akitokea Muislamu utasikia an Islamic terrorist has da, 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 da. Umenielewa? Inabidi tuzingatie hivi vitu: misinformation, disinformation, malinformation. Na ndio huwa napenda sana wana Fuse wa wana SNS Wazee wa Bongo Plus wanaitwa 69 Link, Fikra Zinduka, wawe na uwezo wa kuprocess hizi information zinavyokuja. Yani unajua hapa kuna kitu fulani, hapa kuna kanani fulani, mbona hii akifanya huyu inakuwa delivered hivi, akifanya huyu inakuwa delivered hivi. Umeona? Unaona hata issue za Epstein hizi. Aisee, Mungu fundi. Hebu otea tu. Angekuwa kiongozi wetu hapa hapa Afrika, sawa? Tena sio Afrika, hapa hapa Tanzania. Hebu fikiria waziri au rais au nani, jina lake limepita mule, pangekalika hapa?
Lakini
Pasingekalika. Lakini wakati huo huo hao hao ambao wanapigaga kelele, sawa, na siku zote wanataka tuende kwa hao ndo wasolve matatizo yetu. Wengine wanataka hao kabisa kina Trump ndo waje waitawale nani. Hawajaongea hata kitu kimoja kuhusu Epstein file, pamoja na madudu yote wanayofanya. Kwa hiyo inabidi tuwe very smart, yani tuwe tuna uwezo wa kuchuja, yani akili za kuambiwa changanya na za kwako. Kuna watu wengi sana ambao wanajua kuongea na wanaongea kizalendo, kumbe wana madhara na wana ajenda zao binafsi.
Sma, watu wengi wanaolalamika ni kile kitendo cha kurekodi, kumtongoza mtu akakukubalia na akaweza kukupa mwili wako na nini, hiyo ni kitu kingine.
Kingine ndio.
Kumrekodi kwa bila idhini yake, kile ni kitu kingine.
Naam. Naam.
Wale wote ukiwasikiliza wanavyoulizwa, hawakuambiwa kama watarekodiwa, si umeelewa?
Naam, ndio.
Kwenye kurekodi pale kuna nini?
Ni mbaya. It's totally wrong. Yaani hakuna njia ya kuitetea. Na naamini si umesema kwamba hata serikali ya Urusi imethibitisha.
Yeah.
Ina maana watamchukulia kwa sababu pia anaiharibia Urusi. Umeelewa eh? Leo hii Sma nikienda, let's say nilivyoenda South Africa kwenye ile warsha nimeenda nimeiwakilisha vizuri Tanzania. Tanzania inapewa sifa.
Yeah, sure.
Nikienda nikifanya madudu kule, nasikia hawa Watanzania hawa bana hawa hawafai, sio mnawapa hata visa wanakuja kutuharibia. Kwa hiyo yule pia ameichafulia nchi yake sifa nchi yake, kwa sababu kuna Warusi wengine ambao wako wengi sehemu tofauti hawajafanya madudu hayo. Kwa hiyo hile ni wrong.
Mfano Mr.
Ila siku hizi niwaambie kitu kimoja, teknolojia watu wawe makini sana. Kuna miwani zina rekodi na kuna hidden camera zina rekodi, na nishai kutoa makala, ukienda kwenye hoteli kuwa makini, kuna jinsi ya kuangalia, kuna hidden camera mule ndani, umeelewa?
Na ndo wanavyodai.
Ili unaniwa umefika pale umelala, wengine wanapenda kulala kama walivyozaliwa, unashangaa mwanangu uko kwenye mitandao imefikaje pale ujui, au uko na mke wako na mpenzi wako, mambo na mbaya zaidi wanaweza kuzitumia hata kwa kublackmail, umeelewa? Kwa hiyo tuwe makini na teknolojia.
Umezungumzia kuhusu mfano mzuri wa harusi ambao wengine hawana tabia hizo. Mfano tu Mr. Alexander, tuko naye siku ile, mtu poa kabisa.
Mwamba kabisa yule mtu poa kabisa pale pale Russian House wapo wengine kina Inesa, kina Olga na wengine wengine. Nimeenda mimi Urusi, nimeshirikiana nao, sawa. Kuna South Africa, tumeenda kule tumeshirikiana nao. Kuna nchi nyingi ambazo tumeshirikiana nao wako poa kabisa.
Hapo wanadai kwamba alikuwa ni HIV positive, kwamba ni jamaa alikuwa ana ngoma ukimwi. Kwa hiyo wengine wanadai kwamba ni it was a script, kwamba kaja kusambaza ili kuweza kuwaharibia baadhi ya watu, ni kama ajenda fulani hivi ambayo iko structured. Tunawekaje?
Hiyo nimesikia baadhi ya rumors kwamba alikuja huku yeye akaambukizwa. Kwa hiyo kaamua kuja kuambukiza. Yes. Kwa hiyo hizo, lakini so far zile zinabaki kuwa rumors. Sawa, hazijathibitishwa. Naamini wale watapimwa, atapimwa, tutapata majibu. Kwa hiyo tuiache kama ilivyo, muda wa muda. Na kama ameambukiza kwa makusudi, kuna sheria ambazo zitachukua mkondo wake.
Wajifunze nini Watanzania kupitia hili?
Madada zetu ndio hivyo, yani kuna ambao wanakwambia kabisa mimi sitaki mtu mweusi, wanataka wazungu. Kwa hiyo ndo hao wazungu wenyewe mnawapata. Kuna wazungu wenyewe wengine wamechoka kushinda hata sisi. Kuna wazungu wengine ambao ni mambumbumbu kushinda sisi. Huku kuna mavichwa huku, huku nadhani nimeona kina Henry, kina Sky na wengineo ambao ni vichwa humo wapo, umeona. Lakini tuwe makini. Teknolojia sasa hivi kuna hizi mambo ya kurekodiana ziko makini, lakini ikitokea katoe taarifa, yani usiogope kwamba blackmail. Mimi bro, ukinirekodi ukafanya ujinga ujinga wako ukieka kwamba ukataka kuni blackmail, akamwambia weka, alafu mimi nitadeal na wewe kwa njia zingine perpendicular.
Perpendicular na kitamaduni zaidi.
Najua nachombeza ndugu zangu.
Kama umependa unachokisikia unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika, lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJ Sma 255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJ Sma 255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code, itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJ Sma 255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.